Maisha ni safari, safari ambayo njia yake haijanyooka. Kwenye safari ya maisha kuna kupanda, kushuka, mito na mabonde mbalimbali. Siku zote katika safari ya maisha, tambua kuwa maisha hayana mtindo maalum na maisha sio mchezo wa mazoea. Usitegemee njia ulizotumia mwaka jana kupata mafanikio, ukitumia leo utapata mafanikio kama mwaka jana. Hapana. Siri ya maisha ya furaha inapatikana ndani ya muda. Ukijua jinsi muda unavyofanya kazi, basi utaishi kwa furaha na amani. Na ukitambua kuwa muda unaweza kuungana na maisha yako, hautapata shida kwenye kila kitu ambacho kitakutokea kwenye maisha yako. Kwanza, kuna vitu vya kujua unapokutana na matatizo. Kuna mtu anaweza kuuliza matatizo ni kitu gani? Matatizo ni changamoto ambazo zinatokea kwenye maisha yetu ambazo tunatakiwa tuzitatue ili kuendelea kupata maisha ya furaha. Maana ni ngumu sana kupata furaha wakati upo kwenye matatizo. Hebu tuangalie vitu ambavyo vya kuvijua unapokutana na matatizo. Namba moja, tambua kuwa Mungu anayaruhusu matatizo yaje kwako kwa sababu anakuamini. Kila jambo ambalo linatokea kwenye maisha yako, tambua kuwa Mungu ameyaruhusu kwa kuwa anakuamini. Wewe umeiva na unaweza kutoka katika hilo jambo ambalo Mungu ameamua kukupitisha. Hebu fikiria kuhusu mwanafunzi wa boksa na mwalimu wake. Hivi unadhani mwalimu anaweza kumpandisha mwanafunzi akapambane ulingoni huku akiwa hamwamini ama hajamfundisha vizuri? Mwanafunzi akipigwa, unadhani nani anayezalilika sana kati ya mwalimu na mwanafunzi? Nadhani mwalimu ndo atazalilika sana, maana ataonekana amefeli kumfundisha mwanafunzi wake, na ndio maana mwanafunzi wake naye amepigwa ulingoni. Kwa hiyo sidhani kama Mungu atakubali akuingiza kwenye vita ambayo sio saizi yako. Sasa matatizo yanapokuandama, tambua kuwa Mungu ameniamini na ana mpango mzuri na mimi. Amekuletea bondia wa uzito wako. Yeye sio mbaya kiasi hicho eti una kilo 60 akuletea bondia wa kilo 90. Haiwezekani. Namba mbili, tambua kuwa kila jambo litapita. Hakuna kitu kitakachodumu milele. Hata ufalme uwe una nguvu kiasi gani, kuna muda utafikia mwisho tu. Ukiwa na furaha sana, usije ukazani hiyo furaha na raha ulionayo itakaa kwako milele. Hapana, kuna siku furaha itaondoka na huzuni itachukua nafasi. Hata matatizo pia hayatakaa kwako milele. Hapana, kuna siku yataisha na utakuwa sawa tu. Namba tatu, utambua kuwa matatizo hayana mtu. Usije ukazani matatizo yanakulenga wewe tu, kwa kuwa kila unachokifanya hakiwi. Kuna watu wamezoea kusema huu ni ugonjwa wangu, ama hizi ni shida zangu, ama ni matatizo yangu. Ngoja nikwambie jambo moja, wewe na matatizo hamna muunganiko. Yaani ni kama abiria mliokutana kwenye gari mkakaa siti moja. Hata kama mmependana kiasi gani, ama hata kama mmechukiana kiasi gani, tambua ikifika kwenye kituo kila mmoja anashuka ataendelea na safari yake. Kwa hiyo usije ukajenga undugu na matatizo ukajifanya unayajua sana matatizo. Hapana, nyie mmekutana mjini, njiani, na baada ya muda kila mmoja ataendelea safari yake. Namba nne, tambua kuwa matatizo hayana muda maalum. Haya hayana muda maalum kwamba yatakuja muda fulani. Hapana, na yenyewe hayaangalii una nini ama ni muda gani, yenyewe yanakuja tu. Unaweza kuwa unaumwa alafu yule anatakiwa kukuuguza naye akafa. Hayo ni matatizo. Namba tano, tambua kuwa matatizo kila mtu yanampata. Unajua tumeumbwa tofauti sana, kila mmoja ana namna yake ya kupambana na matatizo yanayokuja mbele yake. Kuna wengine huwa hawapendi kuongea, kuonekana kuwa wana shida ama wana matatizo mbalimbali. Yaani atajitahidi ili asifiche, watu wasijue kuwa ana matatizo ama yupo katika changamoto. Na kuna wengine hawawezi, wakiingia kwenye matatizo ni lazima watasema na kila mmoja atajua kuwa wana matatizo. Kwa hiyo usije ukaona ama ukazani kuwa matatizo yanapendelea. Hapana, kila mmoja ana aina yake ya matatizo. Na tena yumkini ukipewa matatizo ya mwenzio unashindwa hata kuinua mguu, maana yatakuwa mazito, uzito utakuwa mzidi, yani yatakuwa mazito kwa kuzidi wewe. Kwa hiyo usije ukatamani wewe uwe mtu mwingine, utaumia. Wewe ni wewe na yanakupata matatizo yanayoendana na wewe. Namba sita, tambua kuwa Sio kila tatizo ni la kupambana nalo. Nakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 akaunti yangu ya YouTube ilifungiwa kwa sababu kuna makosa niliyafanya. Wakati inafungiwa ilikuwa nakaribia kuingia kwenye programu ya kuanza kulipwa. Nilijaribu kila aina ya njia ili YouTube wanisamehe, lakini nilishindwa. Mwisho niliongea na partner wangu ambaye anisaidia mambo ya YouTube, akanijibu majibu mazuri sana. Aliniuliza, akaunti yako imefungiwa muda gani? Nikamwambia ni miezi 3. Akaniambia sio mingi, itaisha tu, endelea na kazi, kila kitu kitakuwa sawa baada ya muda huo. Ilipofika mwezi wa 12 mwaka jana, akaunti yangu ilifunguliwa na kila kitu kipo sawa sasa. Hapo nilijifunza, ukiona tatizo lipo nje ya uwezo wako, usitumie nguvu kubwa sana kujaribu kulitatua, maana utaumiza kichwa tu. Acha na uamini kwenye muda tu. Baada ya kuyaona mambo ya kukumbuka unapoingia kwenye changamoto mbalimbali, sasa tuangalie mambo ya kufanya punde unapoingia kwenye changamoto. Moja, jiweke karibu na Mungu. Unapopitia changamoto, kumbuka kuwa Mungu ndiye aliyeruhusu kila jambo linalotokea kwenye maisha yako. Mungu ndiye ameliruhusu. Kama huamini, hebu kumbuka Ayubu alipata matatizo na changamoto kwa sababu Mungu aliruhusu yatokee. Pia baada ya kupoteza kila kitu, Ayubu alibaki na Mungu tu, na mwisho wa siku alirudishiwa kila kitu tena na kuzidi. Ni hivi, kumbuka kuwa hakuna anayeweza kukusaidia zaidi ya Mungu mwenyewe. Unakumbuka habari za Paulo na Sila? Walifungwa gerezani, lakini baada ya kuliitia jina la Mungu mwenye nguvu, milango ya gereza ilifunguka nao wakatoka wakiwa salama kabisa. Rudi kwa Mungu, omba rehema, naye hata kuacha kamwe. Namba 2, usiwe mwepesi wa kutangaza changamoto zako kila mtu. Sio kila mtu anapaswa kujua unayopitia, maana dunia hii imebadilika sana. Unaweza ukawa na mtu wa karibu, lakini akawa yeye ndio mtu wa kwanza kukuangamiza. Hivyo chagua watu wa kuambia unayopitia. Pia chagua mambo ya kusema, sio kila jambo ni la kusema. Namba 3, usipende kukaa peke yako. Jichanganye, tafuta marafiki, ongea nao, wasikilize. Punguza muda wa kuwa mwenyewe ili upunguze madhara utakayoyapata kwa msongo, maana msongo unaweza kufanya ufanye maamuzi ambayo kila mmoja atakushangaa. Namba 4, jifunze kwa waliofanikiwa. Kwa sasa hakuna kitu ambacho kitakutokea wewe na wewe utakuwa mtu wa kwanza kwenye hii dunia kutokewa na hilo jambo. Hapana, ni lazima kuna mtu alishawahi kutokewa na changamoto kama unayopitia wewe. Hivyo jaribu kutumia simulizi zao kujifunza mbinu mbalimbali walizozitumia kuvuka katika changamoto walizopitia ambazo zinafanana na wewe. Uwe makini, maana sio kila mbinu zinafaa wewe uzitumie. Angalia zile ambazo kwako zinafanya kazi. Sio lazima utumie mbinu zao. Kama unaona hazikufai, sawa, unaweza kuachana nazo, lakini utakuwa umepata moyo kuwa kwenye changamoto unayopitia kuna watu walivuka. Namba 5 na mwisho, tambua kuwa ushindi wa kila changamoto unazopitia unaanzia kichwani mwako. Kutoka katika Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume 23:7 kinasema, maana ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwenye changamoto unayopitia unajiona wapi? Unajiona umepita ama umezama? Unajiona umevuka ama umebaki? Jitahidi kujitabiria mema, maana mdomo wako una nguvu ya kujenga ama kubomoa, na Mungu akupe nguvu ya kufika na kuvuka katika changamoto zote unazozipitia. Tambua kuwa hili ni swala la muda tu, siku moja zitaisha tu na kila kitu kitakuwa sawa. Amen. Kuangalia video nyingine inayoweza kubadilisha maisha yako, tazama hii hapa.